Mwanao anataka kuongea na wewe.
Ah, baba.
Ah, msela.
Ah, msela. Shikamoo baba.
Marahaba shujaa wangu. Jambo.
Jambo. Nakukumbuka sana baba.
Mwanangu, nilikupa jina la ushujaa. Inabidi upambane hata kama usiponiona. Ni haki yako kunikumbuka mwanangu. Ila mimi siwezi kuja hapo, maana nilitukanwa, niliitwa mbwa. Naogopa kurushiwa mawe mwanangu. Ila kikubwa nachokuomba, jitahidi sana kupambana, pambania elimu. Ila siku nikipata muda nitakutembelea hata shuleni.
Baba yako hajaweka salio kwenye simu. Haya, kacheze huko.
Bro, kwani usirudiane na mkeo?
Uko sawa kabisa sister. Hata mimi sikupenda nikae na familia yangu mbali. Lakini kwa sababu ya wivu wangu ndio maana unaniona mpaka sasa hivi niko hivi.
Kivipi?
Unajua sisi vijana wa siku hizi ni vigumu sana kuishi na wanawake kwa sababu ya wivu wetu. Unaweza ukawa na mwanamke ukampenda zaidi, yani ukawa unamuonea mpaka wivu akitoka tu. Yaani unahisi kabisa kwamba ana
Msela.
Ah, msela. Karibu mwanangu.
Shangazi.
Marahaba mwanangu, jambo.
Shangazi, nakumisi.
Yaani nimekukumbuka sana, nawamisi. Namuuliza kila siku baba yako. Lini utakuja? Na ndio hivi karibuni utakuja.
Mwendesha, huyu ni nani?
Huyu ni dadangu. Na ndio waga anatuletea chakula hapa. Na wakati mwingine ndio alikuwa anamletea pia mtoto chakula nikiwa mimi kwenye makazi yangu.
Dada yako kivipi? Usinifanye mimi mtoto mdogo.
Sio kama nakufanya mtoto mdogo. Wewe ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu. Na mimi sijafikiria kuhusu kufanya ujinga sasa hivi. Kumbuka bado na maumivu, bado nakupenda. Na haitakuwa rahisi mimi kufanya hivi vitu unavyofikiria wewe.
Kakangu, mimi naomba niwaache. Ila wifi, haya yote utasababisha wewe. Rudiana na mumeo, mlee mtoto wenu.
Sawa dada.
Haya.
Ambie. Wala mimi sikutoi.
Haya.
Sasa leo nimepata familia mpya. Niambie mke wangu.
Safi.
Karibu.
Asante. Ila mimi sijaja kukaa. Nimemleta tu ya kusalimie naenda.
Uondoke? Okay, sawa. Basi naomba nikusindikize tafadhali.
He, mbona haraka hivyo? Siendi leo, nabaki.
Haya bwana.
We mtoto, tena umerudishwa huku. Makubwa. Babako yuko?
Baba yupo ndani.
Ha? Si bora ungerudi kule kule. Kweli mtoto mama. Kumbe leo tuna ugeni mkubwa. Haya, karibu mgeni.
Asante.
Habari ya asubuhi.
Salama. Mwendesha, mimi nataka kwenda nyumbani.
Mke wangu, hivi umelizika na haya maisha ya kukaa unasema sema kila muda? Eh?
Hata majirani wenyewe kila muda wanatusema, mara wanamsema mtoto. Kwani lakini usiwe na huruma mke wangu?
Ni kweli, lakini pia maisha ya kupigwa kila siku mimi siyawezi.
Sawa. Lakini tambua kuwa huo ni wivu tu mke wangu, kwa sababu mimi nakupenda. Huwa najisikia kama vile unanisaliti. Sasa hiyo kwa sababu ya wivu wangu tu mke wangu, ninakupenda, tafadhali.
Wivu gani? Na wivu wa ibilisi?
Basi nisamehe mke wangu. Ninakupenda. Lakini tambua hata kama ukiondoka utaniasili mimi na mwanao. Tutaishi katika maisha ya shida. Tutamtesa mtoto wetu. Naomba unielewe mke wangu.
Basi ngoja nikachukue nguo.
Sawa, ila nitaomba muache mwanangu kwanza. Ukienda utamkuta. Maana sikuamini amini unaweza ukaenda jumla. Bora niachie mtoto. Sawa? Nakupenda. Jamani, lakini.
We, na hilo begi wapi?
Naenda kwangu kaka.
Kwa hiyo ndio unaenda kwa uchizi wako?
Kaka, naye ni binadamu, unastahili msamaha, acha tu niende.
Lakini dada, kwa nini unapenda kujitesa hivyo? Eh? Na kwa nini unataka kwenda kwa mtu ambaye hana hata mwelekeo?
Kaka, mimi naona tu niende kwa sababu hata nikibaki hapa baba mwenyewe kila siku anapigishana kelele na mimi.
Sawa, unaenda. Ila huyo mumeo nitaendelea kumchukia. Na akiendelea kukupiga nitajua tutaishia wapi. Ila sijapenda uende.
Haya, bye bye.
Karibu shoga. Shoga yangu, je nikupe umbea, maana amenikaa hapa shoga yangu.
Mambo gani tena shoga yangu?
Jana sinafanya zangu usafi shoga yangu. Na tukaa pale nje namkuta yule mtoto nakwambia kinapiga mswaki. Nikakiuliza vipi tena wewe mtoto kurudishwa huku? Ile nakiuliza ndugu yangu nageuka nyuma. Si mama yake yule. Nakwambia alivyoniali, alivyonitazama na ile jicho lake. Mwenyewe kavuta mdomo. Mimi tena.
Nyinyi watoto wa Mbeya sana. Ndio mkaa kivulini hapa kuchunguza watoto wa wenzenu. Naombea wenu kuanzia leo muache kuchunguza watoto wenu na mkome. Naye atamshindeni. Wazee wazima hamna haya, hamna hamuoni vibaya. Chunguzeni ya kwenu, watoto wenzenu acheni. Hao hamjazaa. Hayo hana haya.
Unajua nimechoka ahadi zako potofu. Unanielewa? Kila siku umekuwa ni mtu ambaye yani wa kundanganya danganya tu kama mtoto. Nitakuwa mpenzi jina mpaka lini?
Usiseme hivyo Sadiki. Ukisema hivyo unakuwa unanikosea. Wewe ni mpenzi wangu, alafu sitoshe nakupenda sana.
Sasa unanidhibitisha vipi kuwa mimi unanipenda?
Kweli bado nitabaki kukupenda wewe. Alafu sitoshe, mimi ni mke wa mtu na unalitambua hilo Sadiki. Siwezi kujiweka huru kwa kila kitu. Usifanye hivyo bwana.
Mpaka sasa hivi tuna miezi mingapi? Tuna miezi mingapi mimi na wewe? Tupo tu kila siku unanichenga chenga tu. Okay. Naomba uniahidi kitu kimoja. Kwa kuwa guest hutaki, ghetto hutaki. Hebu niahidi tufanyeje?
Unajua mume wangu huwa anatoka sana. Alafu sitoshe siku za Jumamosi na Jumapili huwa nabaki free nikiwa nyumbani. Kwa hiyo siku yoyote na saa yoyote utakuja kulala chumbani kwangu kwenye kitanda changu.
Kuwa mvumilivu mpenzi, kidogo tu. Nivumilie Sadiki, usinifanyie hivyo, usiutese moyo wangu kwa kuniumiza.
Okay, sawa. Nimekuelewa.
Halo. Umefika? Sasa sikia nikwambie, hapa nje kuna mchawi. Sasa wewe achana naye. Haina haja ya salamu, wewe pita tu, achana naye. Sawa? Haya, poa.